Bwana, picha inaanza tu, shangazi anamtwisha na yeye zigo zito kichwani, zigo la beseni lenye maji kibao ya kufunga, maji special hayo, ili na yeye aende mtaani akayauze kutwa nzima, alafu baadaye amletee fedha. Ila wakati na yeye yupo maeneo fulani hivi alikaa chini akaanza kuvuta memory ya maisha ya zamani, enzi za uhai wa wazazi wake. Akasema da, yani shangazi wa kunifanyia mimi hivi, wakati kipindi baba na mamangu wapo walikuwa wanamtunza, wanampa fedha, wanamsaidia mambo kibao. Na yeye aliwaza na kujikuta analia sana, akalia kwa uchungu, kwa anaomboleza. Da, hadi ikawa sio poa mwanangu. Yaani alilia sana. Ghafla akapita rafiki yake mmoja hivi anaitwa Juliet, akamuona jinsi ambavyo huyu binti analia. Juliet akasema hapana, hii sio poa. Ikabidi amfuate mdogo mdogo mpaka pale na yeye alipo. Juliet akaanza kupiga hatua za madaha kumfuata pale na yeye alipo. Akasogea mdogo mdogo, akasogea mpaka akamudu kweli kumfikia. Akamwambia, Neye, mbona unalia mdogo wangu? Na yeye akafuta machozi ili asionekane kama alikuwa analia. Akamwambia hapana, unanidanganya. Wewe unalia. Shida nini juu? Na yeye akamwambia hapana, mimi silii. Akamwambia hapana, unalia, unanidanganya. Mimi silii dada Julie. Kweli kabisa nakwambia unanidanganya. Na yeye silii dada Julie. Twende tukafanye kazi. Nitakwambia siku nyingine. Basi walirudi mtaani wakazungusha maji. Kwenye majira fulani ya mchana hivi baada ya kumaliza kuuza maji, na yeye akarudi nyumbani kwa anti. Anti akafikia akamwambia nipe hela yangu. Akatoa pesa kwenye kibegi akampa anti, akazihesabu akaona 10 naira haipo. Akamwambia he, 10 naira yangu iko wapi? Mbona siioni? Na yeye akaanza kukuna kichwa. Akamwambia bwana anti, nilizunguka jua likawa kali, ikabidi ninywe maji moja ili nivunje kiu. Akamwambia unasemaje? Yaani ukanywa maji yangu special leo yafunga maji ya friji. Usingekunywa maji machafu mtaroni huko. Akamweka zinga la kofi. Mshenzi kweli, usirudie siku nyingine, nikikupa mali yangu kaiuze. Sawa eh? Shika hela kaniwekee ndani kwanza hizi. Binti akachukua fedha akapeleka ndani. Yaani binti anatumwa vibaya mno. Basi kwenye majira ya jioni hivi, wakati anti ameketi chini na mume wake, wakawa wanabadilishana mawazo, wanazungumza kuhusu mwanao Amaka. Akamwambia ujue Amaka shule anasoma sio nzuri, nataka tumhamishe tumpeleke international school. Akamwambia sawa, lakini mimi sina pesa kwa sasa. Tutafanyaje mke wangu? Tutafanyaje? Mimi sina pesa kabisa. Ila wakati anaongea hayo, na yeye alikuwa amejibana kwenye chocho moja hivi anawasikiliza, yani anawapiga chabo ile kimya kimya. Akamwambia usijali, mimi nataka tuuze hii nyumba ya Neye ya urithi aliyoacha. Tuuze nyumba ya urithi. Nyumba ya urithi niliyoachiwa iuzwe. Jamani, ushangazi mbona ananichukia hivi? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Lakini hamna shida, Mungu hajataka niwe hivi, ipo siku tu. Basi kesho asubuhi na mapema na yeye akaamka ile, akavaa kibegi na yeye anajifanya kwamba leo anataka aende shule. Amaka akatoka, akamwambia ehe, twendeni. Uende wapi wewe? Unaenda wapi? Rudi ndani, wakwenda shule hapa ni Amaka tu. Wewe hakuna kusoma. Basi majira fulani hivi na yeye alitoka akamfuata Juliet rafiki yake, akaanza kumwalisia kilichotokea. Akamwambia bwana, mimi jana nilikuwa nalia kwa sababu anti ananionea sana. Ghafla akaja rafiki yao, wakatambulishana pale kwamba huyu ni mwenzetu anaitwa Neye, hivyo yani. Jioni bana, yule anti Teresa aliamua kumfuata dalali mmoja hivi anayehusika na masuala ya kuuza nyumba na viwanja hapa nchini Nigeria. Akamwambia nataka ile nyumba ya mtoto wa yatima, yule yatima tuiuze, uiuze uipige bei nipate pesa nikafanya mambo yangu, nikuze biashara zangu niwe na mtaji mkubwa. Dalali akasema mbona hii kali?